Do you find our music to be too, kwa sababu sisi tuko na aina kadhaa. Nyinyi mko na bongo tu. Nyinyi huko tuko na gengetone, tuko na arbantone. Hizo umezisikiza?
Yeah, nimesikia.
Unaelewa Sheng?
Naelewa. Sisi hatuna tu bongo. Mbona sisi pia tunachanganya sana.
Ah, sisi unajua sisi tunajua bongo tu.
Umesikiliza EP yangu?
AP sijasikiza. Hii ngoma ndo nimeisikiza.
Ipo tofauti, right?
Eh.
Yeah, kwa hiyo tunachanganya.
Ah, sasa mimi ni fan wa Mbosso sana.
Oh, Mbosso anaimba sana Bongo Flava, si ndio?
Mbosso ndio my favorite. Mambo ya mapenzi mapenzi, mimi napenda mapenzi sana. Diamond kidogo naona anaimba tabia mbaya sana.
Oh.
Ati oh. Hebu nikuulize, how did you meet Chief Goodlove?
Chief tulikutana TikTok. Alikuwa na utaratibu wa kwamba ikifika saa 6 usiku anawapa nafasi watu kwamba mwenye shida yoyote, tatizo lolote anaweza aka request, nikampandisha nikasikiliza shida yake. Kwa hiyo katika watu ambao walikuwa na request na mimi nilikuwa mmoja wapo.
Wow.
Nilijaribu mara nyingi, lakini kuna siku ndio ikawa bahati yangu, nikamuelezea shida yangu kwamba mimi nahitaji anisupport kwenye mziki. Akavutiwa na story yangu, so akaniambia kwamba nitakutafuta DM, nichukue namba yako then tuongee. Akanisaidia ndo mpaka leo.
Wow. So alikusaidia katika kuproduce muziki peke yake ama alikutake in kwenye label?
First time aliniahidi atanipa milioni 3. Milioni 3 ya Tanzania kwamba
Ah, milioni 3 Tanzania ngapi ya Kenya?
sijajua. Kwamba akinipa hiyo nifanye kazi then nimpelekee, endapo atazipenda atanisupport. Lakini baada ya kukutana naye siku, yani kama kesho yake, badala ya ile interview ya TikTok, baada ya kukutana naye alinikabidhi milioni 6 ya Tanzania kwamba nenda kafanya EP niletee.
We.
Then nikaenda nikafanya nikampelekea, so tukaendelea. Akasema kwamba sasa kutokana na maisha ambayo umepitia na kuchukua utakuwa kama binti yangu na nitakusupport kwenye muziki. Ndio jinsi ambavyo tulikutana.
Na nyumbani wanafeel aje? Sasa kwa sababu sasa unajua sasa status imepanda sasa. Umekuwa superstar.
Mamangu anajisikia vizuri sana, yani ni furaha kwenye familia.
Umelelewa na mama tu.
Yeah.
Wow. Yeye amesikiza muziki wako?
Amesikiliza, ni fan wangu mkubwa.
Ana feel aje? Kwenye kibao, kwenye EP yenyewe gani ambayo your favorite, ile ambayo uliimba from?
Kwenye EP favorite kwa watu wengi ni Chakacha, lakini wimbo ambao niliuimba nikazungumzia maisha yangu unaitwa Sunrise.
Sunrise.
Yeah.
Na sasa wewe tukikusikiza sana tu, what do we expect in terms of an artist? Mambo ya mapenzi, mambo ya girl power, nini ambayo tunajua utakuwa unaimba sana? Where's the inspiration coming from?
Inspiration yangu mimi inatokana na jamii yenyewe. Kwa hiyo wanitegemee kwenye vingi, yani kwenye kila kitu, kwa sababu nina uwezo wa kuandika chochote. Yani inspiration yangu itatoka sana sana kwa mashabiki wangu.
Wow. I like. Shuleni masomo
Sisomi mimi.
ulishamaliza?
Hapana, niliishia njiani.
Uliacha njiani. Hautamani kurudi?
Hapana.
Ah. Kwa hivyo sasa wewe ni umesema wewe ni muziki mpaka kufa kupona. Till the end.
Yeah.
Ah, kwa hivyo utamani hata kupata shahada ama chochote?
Hapana.
Lakini ukiwa shuleni ulikuwa unapenda subject gani sana?
English.
Yeah, that's what I've realized, your English is very good. Unaongea kizungu kizuri sana compared kwa Mtanzania. Mr. Champagne alikuwa hapa wakati mwingine kizungu chake ilibidi nimsaidie sana. He was really struggling. No wonder alishindwa kupata Vera Sidika. He is struggling sana kwa sababu kizungu chake. Vile hata mimi mwenyewe aliniita DrOfwenekeTonight, nili struggle sana. Ni sababu tu ni rafiki yangu. Hata Sheta, aitwa Sheta Boy, eh?
Sheta.
Hata lakini Sheta anaongea kizungu kizuri. Hata Alikiba kizungu kizuri. Kwa hivyo si ukweli wa Tanzania wajui kuongea kizungu.
Issue ipo hivi kwamba kwetu sisi Tanzania, ili ujue Kiingereza lazima usome shule. Yaani sio kwamba watu utakutana nao mtaani wanaongea, hapana. Yaani ni mpaka iwe sehemu maalum ndio utakutana na mtu anaongea Kiingereza.
Umekipitia hicho darasa na umefundishwa kila kitu kuhusu kizungu.
Yeah.